Watching CFAM TV, House of Prayer.
Mungu akubariki sana na Mungu akutie nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Wiki ijayo ilikuwa tunafundishwa kwamba Mungu aweke neema na juhudi ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu na Mungu atende mema. Basi kwa wakati huu, maana muda wetu ni mzuri na ibada zetu imekuwa ya baraka sana. Imekuwa maibada ambayo watu wanaokoka, maibada ambayo watu wanaponywa, maibada ambayo watu anaendelea kuinuliwa. Ndio maana watu wa Mungu wakifika tu hizo mazao, unaona tayari ameingia katika nyumba ya Mungu kwa furaha kabisa, maana kuna kitu mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu wetu ambaye ametuweka hai na ametupa leo kibali na neema ili tupate kuja kumwabudu na kuja kutetea mahitaji ya moyo wetu. Jina la Yesu libarikiwe.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Na kwa muda huu mimi nisome tu neno kidogo,
Eisomaki ninye ororei peno,
alafu baadaye nimlete atusalimie,
ore ade nayau naa miroroki yiok,
maana palipo na wazee hapakosi kitu nzuri.
Amu ore enetii irpayiani nemelauni entoki sidai.
Ndio maana wanasema hapaharibiki, ni kwa sababu lazima wana jambo nzuri la kutengeneza na kushauri, kuonya, kufundisha watu wengine, na hiyo ndio heshima ambayo mimi nimelelewa kwayo.
Neeku naa ore ewueji enaa enatejoki oshiake, ore ewueji netii irpayiani neminyala mbaa amu keret yiok niikok netumoki ashom esidai.
Kwa hiyo naomba tuende moja kwa moja
Maape nabo o nabo
kwenye Biblia zetu ile Wathesalonike, tulikuwa siku nyingine,
embuku oo Tesalonike nikitii apa elong ake,
lakini leo tunaenda mistari ya chini.
Aikipuo taata irkererin liabori.
Ni mlango ule wa 5 Wathesalonike wa kwanza, ule mlango wa 5.
Tesalonike le dukuya matua enye 5.
Na leo, maana juzi tulisoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 11.
Kisoma apa elong orkereri le dukuya mpaka ole 11.
Lakini leo nataka tusome
Kake ayieu taata nikipuo aisum
ule mstari wa 16.
Ilo kereri lenye le 16.
Alafu tumalizie huo mlango wa 5.
Nikipuo aidip ina matua e 5.
Wathesalonike wa kwanza
Tesalonike taa le dukuya
mlango wa 5 mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 28.
ematua enye 5 16 mpaka 28.
Biblia inasema hivi: furahini siku zote,
Nejo Biblia inji, entishipata nkolong'i pookin,
ombeni bila kukoma,
entoomon nemipalipala,
shukuruni kwa kila jambo,
enchoo Enkai enashe te pooki toki,
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu.
Amu ore nena naa ninye eyieunoto. Mipuopuo aisinani oltau,
Msitweze unabii,
nemipuopuo aapal enaibon.
Jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema,
Enteten imbaa pookin, embung'a nena nara sidain,
jitengeni na ubaya wa kila namna.
Entapaashare entorroni pookin empukunoto pookin.
Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa,
Ore Enkai eseriani openy nitisilen intae katukul,
nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili
ore nkoroki inyi, oltauja linyi, osesen linyi, nepuoi aapuo aramat esidai iltauja, metii entorroni pookin,
bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu, Bwana Yesu Kristo.
Tenkolong enlotunoto Olaitoriani Yesu Kristo.
Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya.
Ore ninye naa asipani naa keipot naa kees.
Ndugu, tuombeeni.
Lalashera, entoomonoki iyiook.
Wasalimuni ndugu wote kwa busu takatifu.
Eroroki ilalashera teng'ututata pookin sinyati.
Na waapisha kwa Bwana Ndugu wote wasomewe waraka huu.
Neomon ntae tolaitoriani. Ore ilalashera pookin nisumakini kulo sirat.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi.
Ore empiris e Yesu Kristo neeku tenebo ntae.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna Olaitoriani.
Na Bwana alibariki neno lake.
Metamayiana Enkai ororei lenye.
Mchana wa leo
Ore ena dama
Ile wiki ile iliyopita, juzi ile siku iliyopita kushinda jana,
Ore enkolong enkae olong apa neme ng'ole,
nilikuwa nazungumzia habari ya kutambua au kuelewa na kutambua majira na nyakati ya Mungu.
kagira apa aimaki nchere pee kiyiolou rishat onkatitin Enkai.
Na tuliona kwamba ni vizuri kutambua majira na nyakati kama sisi tuliookoka watu wa Mungu, hatuko gizani na hatuko sawa na watu wa kule duniani wasiojua majira na nyakati ya Mungu.
Ore yiok naa kipaasha oltung'anak lenkop lemeyiolo rishat onkatitin Enkai.
Kama vile Mtume Paulo alikuwa anawaambia kanisa hili la Wathesalonike.
Enaa enajokito apa Paulo ena anisa Thesaloniki.
Maana sisi ni wana wa nuru,
Amu kira yiok inkera ewang'an, inkera edama.
wana wa mchana. Haleluya.
Haleluya.
Kwa hiyo tunahitajika tuwe tukikesha na kumwomba Mungu pasipo kuchoka.
Neeku keyieu neishololo kiomon Enkai eitu kinauru.
Lakini leo nataka niguze sehemu hizo vitu kadhaa wa kadhaa ambao tunatakiwa kuwa nayo kama watu wa Mungu kwa nyakati zote.
Kake ore taata aina.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Mchana huu wa leo ninaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Inawezekana nikafurahi kila siku. Haleluya! Kwa maana imeandikwa mahali hapo ya kwamba furahini siku zote, kila siku. Mungu anataka uwe umefurahi, wewe ambao umeitanishwa na jina lake. Najua katika ulimwengu kuna mambo mengi, mengine yanatukwaza hata pale katika nyumba zetu, mengine yanatukwaza katika wale ambao wanafanya kazi pale kazini, mengine yanatukwaza hata tunapopita huku huku. Unaweza kutana na mtu akakutupia tu neno na ukasikia vibaya, lakini nataka nikwambie inawezekana. Haleluya, inawezekana. Ukitoka mahali hapa sema inawezekana kufurahi siku zote. Haleluya, inawezekana kufurahi siku baada ya siku. Haleluya. Kwa hivyo mimi kwa siku ya leo ningetaka tu nikuhimize, nikwambie inawezekana. Mwambie jirani yako inawezekana. Haleluya. Maneno hayo sio ya Bishop, ni maneno ambayo Mungu ama imetoka katika Biblia. Na Biblia, neno la Mungu linasema kwamba Biblia ama neno la Mungu, jumla ya neno la Mungu ni kweli. Hii neno hakuna ya kuweka kando na hakuna ya kuchukua. Inawezekana mpendwa, God is faithful. Ni kumtafuta tu na kumuuliza ninawezaje kufurahi. Biblia inasema ati wale ambao wameitwa na Mungu wamekuwa ni viumbe vipya, si watu wa kawaida. Sisi si watu wa kawaida. Kwa hivyo Mungu anaweza kutusaidia kuyashika yale ambayo mwanadamu wa kawaida anaona haiwezekani. Haleluya. Tumeambiwa tusimkweze Roho wa Mungu, tusimtweze, yaani kuonesha kwamba usimpinge ama usimnyanyase Roho wa Mungu. Ni kuimaanisha kwamba si Roho wa Mungu anaishi ndani yangu, Roho Mtakatifu si anaishi ndani yako. Huyo ndiye anaitwa msaidizi wako. Yesu alipokuwa anawaambia wanafunzi, aliwaambia huyo ndiye msaidizi wetu, sitawaacha yatima, bali nitawaacha na msaidizi mwingine atakayekaa pamoja nanyi hata mwisho. Ndiye Roho wa kweli ambao ulimwengu hauwezi ukampokea, bali nyinyi mtampokea na atakuwa anakaa ndani yenu. Haleluya! Huyo ndiye tumeambiwa Roho wa furaha. Haleluya! Tumeambiwa habari ya tunda la Roho, tukaambiwa kuna furaha, kuna upendo katika Roho Mtakatifu, kuna furaha katika Roho Mtakatifu, kuna amani katika Roho Mtakatifu, kuna uvumilivu katika Roho Mtakatifu, kuna utu wema, kuna ufadhili katika Roho Mtakatifu, kuna uaminifu pia katika Roho Mtakatifu. Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya! Kuna kuwa na upole na kuna kuwa na kiasi. Mambo hayo Mungu ni Roho Mtakatifu tu anaweza kutuwezesha. Hivyo mchungaji, Mungu akubariki sana Bishop, kwa maana ninaamini ya kwamba tukishika maneno hayo na tuamini inawezekana, tutaenda katika neno la Mungu kutafuta inawezekanaje. Haleluya! Inawezekanaje? Because it is possible. Bwana awabariki.
Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi.
Amen.
Amen. Nilikuwa nimekuja kusali pamoja nanyi, na hivyo nashukuru Mungu. Kijana aliponiona nimeketi huko nyuma, mimi naweza kuombea hata pale nyuma mahali nikuta mzee. Bwana asifiwe. Kwa maana kwanza ninapoingia ninajua hii nyumba ya Mungu. Amen. Daudi alipokuwa naomba, ama huyo Suleimani alipokuwa naomba, anasema watakapopigwa huko nje, mambo itakapoharibika huko, watakapokimbilia katika nyumba yangu, kwa maana itaitwa ni nyumba ya sala, Mungu atashuka kutoka mbinguni na atatuangalia shida zetu. Hivyo hata nikiwa pale, mradi tu niwe ndani. Haleluya.
Amen.
Iwe ndani tu. Hata siku nyingine ukiniona mpendwa tu, vumilia tu, wacha tu hata nikae pale nyuma. Na Mungu wa mbinguni najua hapo hapo cheche za amani, cheche za nguvu za Mungu zitanikuta pale, na nitasema Bwana alikuwa pamoja na watu wake. God bless you my children.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen. Tusimame watu wa Mungu.
Maitashe toltung'anak lenkai.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Ashe oleng osinka lenkai, nchoo kimayiani oleng.
Barikiwe sana. Umeendelea kufarijika na kutiwa nguvu kwa neno la Mungu.
Eshomo kitagol iyiok.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.